Haya, na walimu, wanafunzi na wazazi wa shule ya msingi ya Kanjeru Kabete walishirikiana katika maonyesho mbalimbali ya tamaduni za jamii tofauti kama njia ya kueneza masomo kupitia mfumo wa umilisi wa CBC. Wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni ya jamii mbalimbali nchini, wanafunzi hao walionyesha kwamba hamna jamii hizo ama namna jamii hizo zinaishi kupitia nyimbo za asili, sherehe na maonyesho ya kifasihi. Wanafunzi walieleza furaha yao wakisema wamefaidika kwa kujifunza lugha na desturi za jamii tofauti. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, hii ni mojawapo ya masomo muhimu katika CBC yanayofanyika kila mwaka ili kuwaleta pamoja wanafunzi, walimu na wazazi. Lengo kuu ni kuimarisha mshikamano wa jamii bila ubaguzi wa kikabila.
Wageni wetu wanaenda pale sasa.
This is the day where we bring the whole community together to make sure that we attain a goal from the Sustainable Development Goals. And our goal this time was quality education. When you see all those presentations that the children are doing, they are really showing the CBC way of learning.
Today I've been able to learn about many cultures in this school. As well in this school, there are many different cultures, like the Gikuyu, the Akamba, the Masai. And even today I've been able to know about how they are dressing, how they sing, how they are able to express themselves. Yeah.
Bwana asifiwe. Wanafunzi.